Unaambiwa Nandy ameendelea kujitetea na siku ya leo ameamua kuzungumza wazi wazi kitu ambacho kimesababisha Mwijaku aweze kuvujisha zile voice note ambazo zinasadikika kwamba ni za Nandy, lakini yeye mwenyewe pia hajakataa, amekubali kwamba zile voice note ni za kwake. Sasa leo tuna chanzo cha ugomvi wa Nandy na Mwijaku mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kurushiana maneno, kutoleana siri zao na kila kitu. Sasa kuna chat ambazo Nandy na Mwijaku walikuwa wanatishiana. Sasa hizi chat zinaonekana Mwijaku akiwa anamtishia Nandy. Kuna mpaka audio zinaonekana hapa zinasema pia Mwijaku anamwambia Nandy, mimi sijui lazima nikufanyie kitu na nini, vitu kibao. Lakini moja kati ya chat ambayo tumeikamata ni hii ya Mwijaku anamwambia Nandy direct kwamba yeye katika hiyo show bwana anataka hela ndefu. Sasa ni show gani? Make sure unaendelea kubaki na mimi ili uweze kujua mwanzo mwisho kisa na mkasa cha Nandy kuweza kusalitiwa na huyu mwamba hapa. Kuna hili group la Nandy Festival, Mwijaku amekuja na kuandika hii kitu. Anasema nimefanikiwa kukuingizia sponsor, sasa unaniona mimi msumbufu na unaanza kunipangia maamuzi yako kwenye hela ambayo ni haki yangu kwa makubaliano yetu. Nikwambie kitu, mimi sidhulumiki hata siku moja. Hujui hizo kampuni ama connection niliwezaje kuwa karibu nazo na niliwezaje kufanya nao kazi mpaka wakaniamini na wameamua kukupatia pesa. Nikwambie kitu, mimi sidhulumiki hata siku moja, na nikishindwa kudai haki yangu na kupata changu kawaida, basi nitajua natumia njia gani ili niweze kupata hela yangu. Wallahi hata kurogana tutarogana, sipendi mambo ya ajabu kwenye hela yangu. Wakati mwanzo nilikuwa nakusisitiza pesa utoe, ndio maana kila msanii uliyefanya naye kazi analalamika kuhusu pesa, na nilikwambia sitaki usumbufu, niliyajua haya. Unaniona mimi msumbufu kwenye pesa ambayo ni haki yangu, nikwambie tu mimi sio fala kabisa. Hayo ni maneno ya Mwijaku katika grupu la Nandy Festival. Lakini pia kuna voice note ambazo Mwijaku alikuwa anamwambia huyu mwamba hapa. Lakini sasa Nandy amekuja kuzungumza haya, anasema kwamba kilichotokea nyuma ya pazia, Mwijaku akaamua kumzushia Nandy issue kama hii. Hapa Nandy amempatia hii story Mange Kimambi ili aweze ku clear the air, aweze kuzungumza na jamii, maana Mange bana anasikika mbali, anaaminika pia. Kwa hivyo Nandy akaona hii ndio nafasi sahihi ya yeye kuweza kufanya hivyo na hakutaka marumbano na mtu. Mange akasema kwamba ameanza kwa kusema kwamba wana ugomvi wa hela za Nandy Festival, hela ambazo zilitolewa na sponsor na kuingia kwenye akaunti ya Nandy siku ya send off ya Nandy. Sasa Nandy alikuwa anatafuta sponsor mkuu wa Nandy Festival, akaongea na Mwijaku. Mwijaku akamwambia kuna mtu namjua anaweza kusponsor na nitakupatia namba yake. Nandy akamwambia kwa vile wewe ndio rafiki yako, naomba basi ongea naye wewe. Mwijaku akamwambia Nandy, hapana, ongea naye wewe mwenyewe. Akampatia namba ya simu. Pay attention hapa kwenye kutoa namba, hapa ndo balaa lote lilipoanzia mpaka kufikia kwa kina Zuchu, ni sababu Mwijaku alimpatia Nandy namba ya simu ya sponsor wa Nandy Festival. Unaambiwa Nandy akamtafuta huyo jamaa, akampigia simu na kuomba appointment ili aweze kuonana na kuzungumza hilo swala. Akapanga kuonana huko Lamada Hoteli. Siku ya mkutano Nandy akambeba na Mwijaku bila hata kumwambia sponsor kuwa anaenda na Mwijaku pale. Alimwambia sponsor ataenda na meneja wake na timu yake. Sponsor akafika eneo la tukio akamkuta Mwijaku pale, maana Mwijaku alifika, akamfuata sponsor akaanza kuongea naye kabla Nandy hajafika. Nandy alikuwa amechelewa kidogo. Nandy kufika Lamada, sponsor akamtext akamwambia tuongee pembeni mimi na wewe bila Mwijaku. Basi sponsor akamwacha Mwijaku akashuka chini kuongea na Nandy, wakaongea biashara, wakaelewana, lakini sponsor akamwambia huyu Mwijaku mimi nilishamblock kabisa kwa sababu ya issue zake za ajabu ajabu. Leo ndio naongea naye hapa baada ya muda mrefu sana. Sasa mimi sitaki kabisa uhusiane na mimi wala biashara hii. Ila Nandy akaona hii itamletea matatizo kwa Mwijaku. Akamwambia sponsor, naomba ukaongee na Mwijaku tulichoongea ili na mimi nikimwambia aniamini, asione kama kuna kitu ambacho namficha. Basi sponsor akamaliza kuongea na Nandy akarudi juu ambapo Mwijaku alikuwa yupo bado akiwa anawasubiri ili waweze kumaliza mazungumzo. Sponsor akamwambia kakubali kusponsor Nandy Festival na kuwa main sponsor. Mpaka hapo bado Nandy na Mwijaku walikuwa hawana makubaliano yoyote ya kwamba watalipana nini. Lakini automatically kibinadamu unakuwa tu unaelewa kuwa mtu akikupatia namba ya simu ukapata chochote inabidi umtoe. Sasa baada ya mkutano ikawa balaa. Mwijaku akawa anamdai Nandy pesa.
Nandy akawa anamwambia pesa haijatoka bado. Sasa ile siku Nandy akafanya presi ya Nandy Festival, akavaaga na ile suti yake ya pinki. Ndio siku ambayo ugomvi mkubwa sana ulipozuka baina ya Nandy na Mwijaku. Mke wa Mwijaku ni anafanya kazi kwenye hiyo kampuni ya sponsor, so yeye akawa anampatia mumewe informations zote na pesa zote ambazo Nandy alikuwa anapewa na kampuni. Yaani wanampa kiasi gani, pesa zinatoka lini, yote alikuwa anamwambia mumewe. So ile siku ya presi ndo Mwijaku akamwambia Nandy, najua umepewa milioni 60 na sponsor, kwa hivyo nipatie milioni 10. Nandy akamwambia yes, wamekubali kutoa milioni 60, lakini wametoa 50, hizo 10 wamesema mpaka baada ya event, na hata hizo 50 bado hazijaingia kwenye akaunti yangu ya benki. We, Mwijaku anamwambia hapana, kampuni imeshatuma pesa. Maana kule mkewe anamwambia Mwijaku kuwa wao wameshamtumia Nandy hizo pesa. Ile siku ya send off ya Nandy ndo sasa Mwijaku akawa anamtumia Nandy na ma voice note, unaambiwa, anamwambia pesa zimeingia kwenye akaunti yako milioni 50, mimi najua na nini bla bla kibao. Nandy akicheki anakuta bado pesa hazijaingia. Finally pesa zikaingia kesho yake baada ile send off milioni 50 pesa ikaingia. Na baada tu ya pesa kuingia, Nandy akaanza kulipa wasanii advance za kuperform na kulipia vitu vingine, akamtumia Mwijaku evidence na mahesabu yote ambayo pesa zote zile milioni 50 zilipoishia. Na vitu vyote alivyolipa wasanii, ma evidence kibao, na wengine bado wanamdai. Yani hapo akawa amespendi almost milioni 50 yote kulipa wasanii. Akamwambia Mwijaku, siwezi kukupa milioni 10 maana sina, naomba nikupe hizi milioni 3, tena hizi zenyewe nitatoa mfukoni mwangu nikupatie milioni 3. We, ndio ugomvi sasa hapo ulipozuka, unaambiwa. Ni Nandy kutaka kumpatia Mwijaku milioni 3 huku yeye akitaka milioni 10. Ametumiwa miamala yote Nandy ambayo alikuwa ameitumia kwa wasanii, Mwijaku hataki, yani yeye anataka milioni 10 yake. Ndio hiyo voice note hapo ambayo anasikika huko anamlilia Nandy ampatie milioni 10 kwa ajili ya kutoa namba ya simu tu ya sponsor kwa Nandy. Sasa baadaye ndo akapunguza from milioni 10 mpaka akataka milioni 5 ambayo ni 10% ya hiyo milioni 50. Akasema 10% ni lazima hata kama hawajaandikishiana. We, Mpare naye amekomaa anataka kumpatia Mwijaku milioni 3. Maana hiyo milioni 3 yenyewe anaitoa katika mfuko wake nje ya ile milioni 50 ambayo aliyoipata. Maana hiyo milioni 50 imeshalipa wasanii kina Alikiba, kina Whozu na wasanii wengine kibao. Sasa mpaka siku ya harusi wanarushiana maneno nyuma ya pazia. Nandy akamwambia, subiri harusi basi iishe, nitaenda benki nitatoa pesa yako nitakupa. Mwijaku kusikia hivyo akajua anapewa labda milioni 5 bwana. Jumatatu akatafutwa na mtu wa Nandy akaambiwa na mzigo wako hapa kutokea kwa Nandy. Ndio hizo chati hapo. Mwijaku akamwambia milioni 3, ndio akakataa na akawaka kweli kweli moto balaa. Ndio hizo chati mnaona akawa anakataa milioni 3 hapo. Kutoka hapo akaenda kwenye group la Nandy Festival akaandika hayo ambayo nilikusomea awali kabisa hapo kwenye group lao hilo. Akaona haitoshi, akaenda kwenye group la harusi ya Nandy na Billnass akaweka hiyo comment pia. Kama ambavyo mnaona comment, Mwijaku alianza kwa kumtishia Nandy kwamba atatoa pesa kwa njia yoyote ile hata kumroga. Alivyoona Mpare hastuki, hatishiki, hatikisiki na hivyo vitisho vya kurogwa au kufanywa kitu chochote, bado akawa amekomaa kutoa milioni 3 tu. Ndio leo sasa akaamua kumzushia balaa la Zuchu ili aogope atoe hizo pesa. Ila hata baada ya hili la Zuchu, Mpare bado amekomaa tu kwamba atampatia milioni 3 only. Sasa sijui Mwijaku atakuja na lipi lingine la kumtia Nandy heka heka ili aweze kumpatia hizo milioni 5 za Nandy Festival. Sasa hebu jiulize, hapa Nandy na Mwijaku wanataka kutoana macho kwa ajili ya milioni 2 tu. Yes, maana Mwijaku ameshuka mpaka milioni 5 na Nandy yuko tayari kutoa milioni 3. So wanachogombania ni milioni 2. Sasa imagine Nandy anagoma kuongeza hiyo milioni 2, ila Mwijaku anasema Nandy alitaka kumlipa milioni 1.8 ili amtukane Zuchu. Sasa jiulize, Nandy alikuwa na milioni 1.8 ya kumlipa Mwijaku amchafue Zuchu, sasa hivi pesa hiyo hiyo hana ya kumuongezea Mwijaku ili asimchafue mwenyewe. Anyways, vita ya Mwijaku na Nandy bado ni mbichi sana, na ni kama anambuli Nandy hivi ili aweze kuogopa na amlipe hiyo pesa yake. Sawa eh? Na aogope kuwa Mwijaku anaweza kumchafua zaidi na atoe hiyo pesa. Yaani hii ni bullying tu, anamtishia Nandy mpaka atakapotoa pesa. Haya, there you have it. Hii ndio sababu kuu ya Mwijaku kumchafua Nandy na nahisi ataendelea kumchafua kisa hizo milioni 5. Hizo voice note zimejaribu kufichwa fichwa hapo kwa ajili ya usalama wa hiyo kampuni ambayo Imekuwa ikisapoti ama ikisimamia hiyo festival ya Nandy. Lakini kiuhalisia na kiukweli ni kwamba Mwijaku hana chochote anachomdai Nandy, lakini ameamua tu kumchafua, ameamua kufanya aliyoyafanya kwa sababu anataka la kwake. Yaani yeye anataka pesa ambazo hajazitolea jasho. Yaani kutoa namba tu anataka milioni 10. Je, kama angekuwa ameperform kwenye stage? Kwa sababu naona anataka pesa nyingi kuliko hata wasanii ambazo wanalipwa kule. Kina Whozu sidhani kama wamelipwa milioni 10. Yeye anataka milioni 10. Ukiangalia pesa ni ya biashara. Yaani wewe umeenda kumconnect mtu afanye biashara, alafu tena ile pesa ya mtaji ambayo mtu mwenzako amepewa unataka upatiwe asilimia karibia asilimia zile ni kama 15 hivi, asilimia nyingi sana ambayo alikuwa anataka. Kwa sababu kwenye milioni 50 upewe milioni 10, wewe umefanya kazi gani? Kwa hivyo Mwijaku hapa ni suala la pesa, ile pesa, pesa. Jamani, hela ni kitu kibaya, urafiki umeisha leo. Nandy na Mwijaku walikuwa ni washikaji mabesti, yaani ile kindaki ndaki pamoja na Billnass, leo hii kimenuka, kimeumana kweli. Anyway, show ya Nandy Festival tayari imeshaanza mkoani Songea na hivi tunavyozungumza tayari Nandy yuko huko na tumbo lake kubwa kwelikweli wa kujifungua leo kesho, lakini hajali wala nini. Yuko zake na heka heka zake, anatarajia kuingia zake stejini na perform kama ilivyo kawaida. Tayari Ali Kiba yuko Songea, nimeona Whozu yuko Songea na wasanii wengine wengi kweli kweli wako huko kwa ajili ya kuanza show. Nandy amekuwa hastuki wala hababaiki. Of course anaumia ndani kwa ndani na inamtesa kweli, na ndio maana ameamua kulinda brand yake, hajataka kuzungumza chochote, ametafuta msemaji ambaye ndio Mange Kimambi, na alichokifanya ni kumlipa Mange ili aweze kuzungumza, aweze kuclear the air, kwa sababu Mwijaku kama unavyosikia amesema kwamba wasanii wenzako wengi sana wamekuwa wakisema kuhusiana na malipo na festival ulipi na nini. Haya yote ina maana kumbe wanakaaga pembeni na kumsema Nandy bila Nandy ya mwenyewe kujua, na mwisho wa siku Mwijaku kaja kuropoka kwamba wasanii wenzako wote wanasemaga hivi na hivi na hivi. Lakini Nandy pia hii sio mara yake ya kwanza kushutumiwa katika masuala haya ya ugomvi ugomvi na wasanii wenzie. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Gigy Money aliwahi kwenda Wasafi kufanya interview na akasema kwamba hampendi Nandy. Sijui walikosanaga kitu gani, kwa hivyo ikawa ni bifu kubwa. Gigy akazungumza wazi kwamba mimi simpendi Nandy kwa sababu ana roho mbaya, ana tabia za kuzuia madili ya wenzie, alizuia madili ya watu wengi sana, amezuia madili ya Lina, amezuia madili ya Mashalove, amezuia madili ya watu wengi sana. Hiyo ni tabia ya Nandy ambayo anayo, yani hiyo ni by nature. Ni kweli kila mtu ana mapungufu yake, pengine Nandy hayo ndo mapungufu yake, anapenda kila kitu kiwe chake. Yeye ni mpare bana, si mnajua tena wapare. Lakini sasa katika hili la Mwijaku, kiukweli Mwijaku anamuonea, kwa sababu kama wewe umetoa namba alafu unataka upatiwe milioni 10, vipi anaiperform? Vipi Alikiba? Alikiba kweli amelipwa milioni 10 kwenye hiyo show? Mimi sidhani. Sababu ukizingatia show ina maandalizi mengi, show inahitaji utengeneze stage, utengeneze mazingira, utengeneze mazingira ya wasanii wako kuishi. Yani for real hii kitu ni kubwa sana anayoifanya Nandy na anahitaji pongezi, anastahili pongezi, yani anastahili kwa asilimia zote, kwa sababu kitu alichokifanya ni kikubwa mno tena sana. Kwa sababu ukiangalia umri wake, ukiangalia sanaa yake alipotoka nayo, yeye mwenyewe alipotoka mpaka leo alipofika, ni amepiga hatua kubwa sana. Sasa mtu mzima kama Mwijaku mwenye ndevu zake anapokuja na kutaka kuanza kumchafua ama kuchafua career ya mtoto ambaye amehaso peke yake kivyake vyake kwa kushikwa mkono kidogo tu na watu wengine, alafu mtu mwingine mwenye ndevu zake zilizokomaa kabisa anakuja kutaka kuanza kumchafua na kuaminisha jamii na umma kwamba Nandy ni mtu mbaya kiasi hiko, anakuwa anakosea na anazingua sana. Ukizingatia Nandy sasa hivi ni mama kijacho, alafu tena mtu mwingine anatokea kumpa stress, kwa sababu imagine mtu anakuja kwenye group la harusi, kuna watu ambao mnaheshimiana, watu wa heshima mule, alafu mtu anakuja kukuchafua kwamba we ni tapeli, ili hali hiyo harusi yenyewe hata honeymoon haijaisha. Hii kidogo inakuwa design kama inakata hivi, na Mwijaku asipojirekebisha basi kama hana cha kujikinga nacho ajue tu atakuja kuishia pabaya sana, kwa sababu sio kila mtu wa kumchezea chezea. Career brand inatengenezwa kwa muda mrefu alafu kwa gharama kubwa, alafu wewe from nowhere unakuja unaanza kuichafua brand ya mtu, na brand ndio biashara yenyewe, inakuwa sio sawa, sio fair, kwa sababu this time tayari imagination ya Nandy imeshachafuka. Next time nani atamwamini Nandy kumpatia udhamini wa hizi festival zake? Sio utaona Nandy ni mbabaishaji, mwisho wa siku anakuwa ameharibu ugali wa mwenzie. Sasa hapo amemkuta Nandy. Vipi kama atamkuta mtu mwingine mwenye akili za kishwaini, mwenye akili za kipuuzi? Sasa anaweza akamfanyia kitu kibaya Mwijaku kutokana na mdomo wake na kuropoka na nini? Kwa sababu ukiangalia hawana maandishi wala makubaliano yoyote juu ya hiyo milioni 10 kwamba utakapopatiwa pesa basi na mimi utanipatia milioni 10. Hawana makubaliano. Na milioni 3 ambayo anataka Nandy kumpatia Mwijaku ni sawa, kwa sababu hakuna kazi aliyoifanya zaidi ya kutoa hiyo namba labda na kuaminika. Sasa unataka milioni 10, umefanya kazi gani?
Mimi ni swali langu hilo. Basi mimi sina la ziada, ila endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, unabonyeza alama kengele, lakini usiache kuendelea kutufuatilia pia kwenye ukurasa wetu wa filamu Bongo Movie Nyarugusu. Huko utakutana na filamu kali kweli kweli za Kitanzania zenye maudhui, maadili na mahadhi ya kikwetu. Mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Bye bye.